Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Priska Juma Msangi. Mimi ni mratibu wa kikundi cha Karismatiki katika parokia ya Maria Bahari, Nyota Bahari Pangani. Katika chama chetu cha Karismatiki Pangani, kwa kweli bado tunamshukuru Mungu kwa wale wachache ambao wameitikia wito wa kumtangaza Kristo, lakini bado ni kwa kusuasua sana. Yaani watu hawajapokea, wanaona ugumu wa kupokea kusimama katika chama kile cha Karismatiki. Sasa sijajua kwamba ni kutokufahamu au la, ni kwa sababu ya kutokuelewa kwamba Kristo sisi ametuumba, kwamba amemuumba mwanadamu kwa ajili ya kumjua, kumpenda na kumtumikia na mwisho kurudi kwake mbinguni. Lakini kwa kweli imekuwa tunapita katika wakati mgumu kwa waumini wetu wa Pangani kupokea hicho chama kwa ajili ya kujiunga, kwa ajili ya kumtangaza Kristo kwa mapana yake.
Naweza nikasema hii ni changamoto kubwa. Sasa kama viongozi wa Karismatic parokia, mnafanya nini kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanajiunga na chama hiki?
Ndio hivi sasa hivi tunaenda kwa mtu mmoja mmoja. Unajua Mungu huwa anajifunua, anaweza kukusukuma. Unamwona mtu kwa namna mmoja, lakini unapata shida ndani mwako. Basi unamfuata, unaongea naye, unarudi tena, unaongea naye. Basi unakuta wengine wanapokea, wengine unaona basi unamwambia basi jitahidi hata kuja misa asubuhi, jitahidi kuja kanisani, jitahidi kwenda jumuiya. Kwa hiyo ni kitu kama hicho, kwa sababu tunaamini kwamba kujifungua ni taratibu taratibu. Kwa hiyo tunapambana kwa namna hiyo.
Nini mipango yenu ya baadaye Karismatic katika parokia hii?
Sisi mipango yetu zaidi ni kumtangaza Kristo zaidi, kwamba watu wajiunge, watu wamjue Kristo kuanzia katika familia zetu, katika jumuiya zetu na katika kanisa. Kwa maana tutakapomjua Kristo, tutakapojua neno la Mungu, ninaamini kwamba watu watabadilika na Mungu ataendelea kujifunua katikati yetu, na tutaona namna kanisa linavyokuwa, kwa maana watu watamjua Mungu zaidi kwa matendo na kwa maneno zaidi. Ndicho tunachokihitaji.
Nini sasa wito wako kwa waamini wote kuhusiana na chama hiki?
Kwa wito wangu kwa waumini wa Pangani kwa ujumla, kwamba wanaposikia kwamba kuna fellowship ya Karismatiki, maana kama hapa Pangani sisi parokiani tuna siku ya Jumanne na siku ya Jumamosi, basi wangejihudhurisha wakafika, ili hata kama hutatembea na kile chama, lakini utajua kusoma neno, utafundishwa namna ya kuifungua kusoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Na kuna namna Mungu atakugusa, kwa sababu tunaamini kwamba Mungu ili aweze kufanya kazi ndani mwetu ni kupitia neno lake, kwa sababu alisema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno ni Mungu. Kwa hiyo tunaamini kwamba yupo. Usipolisoma neno huwezi ukamfanya Roho Mtakatifu akafanya kazi ndani mwako, kwa sababu tunahakikisha kwamba tulimpokea siku ya kwanza katika ubatizo, alafu tukaja kwenye Ekaristi, tukaimarishwa, tukawa askari wa Yesu katika kipaimara. Kwa hiyo pale unasema sasa ndio ninaenda kumtangaza Kristo. Kwa hiyo sasa pale unamkoroga kwa neno, yani kulisoma neno. Kwa hiyo ndio maana tunapambana kwa namna moja au nyingine kwamba kualika waamini kuja katika siku ya fellowship, hata kama hutatembea na kile chama, lakini kuna namna Mungu atasema na wewe.
Sababu tunaamini imani ni chanzo chake ni kusikia. Yeah.